Wakati unaona ile maendeleo tunafanya Bissil, like the lighting system ambayo tumeanzisha shule pale inajengwa, na kwa sababu waziri wa soko ako hapa, tunataka soko hapa Bissil. Na mnajua ile shida imekuja hapa Bissil ni kwamba kuna watu walinyakua soko, lakini we are looking for alternatives tuhakikishe kwamba tuna soko Bissil. Ya mwisho la Maasai tadua ajo etaa oshi taata tenikipuo enkop nikipuo, eitashe ake oltung'ani nejo amanya Mailua, amanya Lolng'osua, amanya Oldonyio Orok, amanya Meto. Kitipira apa enkop neeku enking'asia. Le Maasai ayieu nanu naomon intae, emaa paa akiti temirata enkop. Emaa paa akiti temirata enkop amu keeli ele osho teninyototo amir. Ore ilapa moruak ootimira mokure apa eetae. Eishutua nena ropiyiani. Ore mpisai enkop meeta enepuo. Enyito emaa paa akiti temirata enkop pee mikimir ate omaiting'o enaa olosho. Enyito emaing'uraa ina siai amu esiai nagol piking'uraa pikipuo akiti. Mainosa ntokitin akiti. Mikintoki ninye aanya ntokitin ang haraka haraka. Mainosa pole pole. Enaa mee nejia toi? Bishop, eme nejia toi? Mainosa ntokitin akiti ama tapala ena urui. Wacha sasa nichukue nafasi hii nimkaribishe waziri na wacha ni introduce waziri. Huyu mrembo anaitwa Lea Marias. Emiyiololo tenkang Marias? Kang'ae oshi otii ene? Emetii ore duo Namunyak. Emetii taa Namunyak toi? Ninye amu ore menye ena kerai neng'arkino Chris. Chris Pakine. Si tunajua watu wa Pakine ni watu wa hapa? Tunajua her family ni wafanyabiashara hasa wa ng'ombe hapa. Kwa hivyo anajulikana sana Pakine. They come from Rongai, lakini kila wakati wako hapa kwa sababu ya biashara. Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye anajulikana. Yeye anajua biashara. Unajua si baba zao na ni watu wa biashara. Ndio walianza kuchinja ng'ombe hapa, kupeleka Nairobi, kujenga. Kwa hivyo yeye sio bure kwa hiyo kazi, ni kazi anajua. Asante sana.
Asante sana waziri, tupigie waziri wetu wa jinsia makofi. Na pengine tu Your Excellency, our Deputy Governor Honorable Martin Moshisho, Mr. Wanyonyi ambaye ni director wa SMEs na all protocols observed. Hamjambo, hamjambo. Pengine tu nikikumbusha ndugu yangu amesahau kuambia Equity kwamba yeye husimamia wamama na wamama wako wakali kwa biashara. Basi siku ya leo pia nami nachukua hii fursa kuambia Equity heko kwa kutukumbuka. Tunasema asante. Bissil ni eneo ambalo biashara ni kali mahali hapa. Ukiona hawa watu pengine wanakaa hawajaenda shule, lakini kwa biashara wako hodari. Ile pesa inazunguka kwa hii town within a week, it's a lot of money. Kwa hivyo mmepiga hesabu zenyu vizuri ili na kuweza kuweka hii branch hapa. Equity, as you come here, we are glad that you are here. As we bank our money with you, we believe that your money will come back to us. We believe that hawa wanabiashara, nimeona mkubwa wa SMEs, naomba utuangalilie SMEs hapa, na kwa sababu hii bank imekuja hapa, hawa SMEs wacha tuone tofauti, wacha tuone mko na credit facilities, mko na facility mzuri, mko na loans mzuri ambayo inaweza inua hii community. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kuja kwenyu. Najua nilikuwa nimeambiwa na Solomon Shakita nikiwe the first person to be registered. Nikamwambia nitamtafutia watu watano ambao watakuwa members wa hapa Equity, watafungua accounts. Kwa hivyo tunashukuru sana kama county na tunajua ya kwamba hii ita improve economy of this place. Thank you because the safety of our money will be in good hands. I don't want to talk a lot kwa sababu DG wetu ako na mkutano mwingine. Kwa hivyo mimi nataka nichukue hii fursa niombe kila mmoja tusimame. Ama itashebokin aikaribisha DG Lang, amejitolea sana, piga makofi. Bora ndio single leo. Karibu sana DG Lang.
Basi kwa sababu ya muda tuketi. Asanteni sana. Asante sana. Basi viongozi wetu, mawaziri wetu, asante sana. Good morning. Thank you. Thank you very much. Mawaziri wetu, viongozi wa Equity Bank, ndugu yangu Collins ambaye anasimamia masuala ya SME, na yangu Carol ambaye anasimamia Retail and business branches, General Manager Mary, ndugu yangu Kevin, our DCC, msaidizi wa mbunge, our chiefs, the clergy, maaskofu, wananchi kwa jumla, na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa ndugu na dada Waislamu, wasalamu alaikum. Asanteni sana. Basi la kwanza, kwa wale ambao tunakutana nao mara ya kwanza, jina langu ni Martin Moshisho, naibu wa gavana wa gatuzi la Kajiado na pia mkaazi wa hapa Bissil. Na kwa leo nawaleteni salamu kutoka kwa gavana wetu, Gavana Joseph Ole Lenku. Mmepokea salamu za gavana wetu? Jana usiku tuliongea na gavana, walizungumza na Kevin, na akaniambia kwamba nipeleke salamu na niwaambie Equity hongera, pongezi kwa kazi njema ambayo mnafanya. Yangu ya kibinafsi, nachukua fursa hii kuwashukuru benki ya Equity kwa kufungua behewa la Bissil. We want in a special way to thank you for considering Bissil for Equity branch. This is a very industrious town. Bissil is growing so fast, and Bissil is the hub of the economy of Kajiado. Maswala ya soko la ng'ombe, natumai katika nchi yetu ya Kenya soko la Bissil iko na nambari idha ya kwanza ama namba 2 Kenya nzima. Kwa hivyo hapa kuna pesa, hapa kuna pesa, hapa kuna wanabiashara hodari, na tunashukuru kwamba mmetuletea bank hapa karibu. Haina haja sasa tuende mpaka Namanga ama tuende mpaka Kajiado kutafuta banking services, now that we have our own bank with us here in Bissil, and therefore we want to thank you. Kando na kutuwekea rasilimali yetu, pesa zetu salama, lakini pia uwepo wa bank hii itatusaidia kuinua biashara zetu through lending na other support ambayo mnatoa kwa wanabiashara, hiyo itapatikana sasa hapa, na ni jambo la kuweza kuwashukuru. Asante pia kwa sababu uwepo wa branch hii hapa imetuletea nafasi za kazi kwa vijana wetu. We want to thank you for the job creation, job opportunities, starting from our own brother Titus Letela and many more who are employed here in this branch, and many more who will come. Na mimi ninasema yule branch manager atapatikana, Mary, usiende mbali, hapa kuna uwezo, kuna uwezo. Kwa hivyo nawapongeza. Equity itatusaidia kuinua biashara zetu. And I have a testimony that Equity Bank can really hold someone to become or an enterprise to become that big. The university I went, I got a very interesting history of the university with Equity Bank. You know, I went to Mount Kenya University, and I'm told the history of Mount Kenya University started as a small, small computer college. But at some point, the business owner met with the Equity and borrowed a loan of 20,000. Imagine 20,000. And right now, Mount Kenya University is the biggest and largest private university in East and Central Africa. I'm just relating how many businesses you will hold their hands and end up becoming so huge enterprises.
Naomba wananchi wapate imani kwamba unapochukua loan, ukitumia pesa hizo vizuri, inaweza geuka kuwa biashara kubwa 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 zaidi ambayo inaguza kila sehemu. Kwa hivyo langu ni kuwapongeza na kuwashukuru. Asante sana ndugu zetu ambao wamekuja kuwa pamoja na sisi. Sasa mtuletee goodies kabisa ambayo inatokana na Equity Bank. Ndugu yangu Collins na Kevin, sasa nyinyi ni watu wa mtaa. Ni kama sasa mimi na nyinyi, sisi tuko ligi moja. Sasa muhakikishe kwamba mali inatoka huko mbali na kuja hapa. Hata share ya hii Wings to Fly ikuja hapa, tuwe na kashare yetu ambaye hatutashiriki na Manga ama Kajiado. Kuwe na kashare yetu ya Wings to Fly, watoto wetu wasome, ama namna gani? Wananchi si tupewa watoto wasome. Na hizo nafasi zingine zote zipatikane. Asanteni sana watu wa Bissil. Kwa niaba ya serikali ya kaunti tunawashukuru kwa sababu ya kutupa nafasi ya kuwa viongozi wenu. Mumesikia yale ambayo tunafanya kama serikali. Program ya street lighting inaendelea kuweka town hii street lightings, kuwe na mwangaza kabisa, na natumai tukiweza kuangalia masuala ya light, biashara itakuwa inanawiri. Waziri amezungumza mambo ya soko. Najua kuna wakati mmoja tulitoa ahadi kwamba tutawatengenezea soko la milioni 100, lakini kinachozuia mpaka wa leo ni ukosefu wa ardhi. Uongozi uliotutangulia kidogo, nafasi ambayo iliachwa iwe ya maendeleo ya soko, watu waliishi. Na kwa wakati mmoja tulisema kwamba tutakuja kubomoa nyumba, tutabomoa makanisa, tutabomoa nini, lakini kidogo tena ikatuguza, twende polepole na hiyo hatua. Sasa tunajaribu kutafuta njia nyingine ya kupata ardhi hapa ya kuweza kuwajengea soko. Najua kuna sehemu ambayo iliachwa iwe ya police station. Niliita waziri wa ardhi wazungumze na wanapolisi waweze kusurrender hiyo ardhi ili tuwajengee soko. So hayo maongezi yako ngazi ya juu, na baada ya kuweza kuhakikisha kwamba hiyo tumekubaliana, tutakuja kuwaletea soko ili tutoe hiyo ahadi ambayo tulitoa. Tulicontemplate kwanza tupeleke soko huko juu, lakini haitakuwa na manufaa kwa watu ambao wanaishi hapa town. Tutahamisha town iende kwingine na hatungependa hivyo. So tunajaribu kutafuta ardhi hapa ili tuweze kuhakikisha kwamba tuko na soko ambaye tuliwaahidi. Maneno ya mashule zetu, tumeweka miradi mingi, na hivi karibuni, najua mara ya mwisho wiki kadhaa iliyopita nimekuwa hapa Bissil pale shule ya township, na nikawaahidi kwamba kando na zile madarasa ambazo tumejenga kama county, mimi mwenyewe nitawaletea darasa, na hiyo darasa imemalizika. Kwa hivyo nyinyi watu wa Bissil mnipe siku nije nifungue. Yeah? So tunaendelea kufanya kazi yetu. Natumai masuala ya maji sasa si mbaya sana hapa Bissil, na tunaendelea kuwafanyia kazi. Lomaasai lang kitejo taaduo ashe tenkaraki support ninchoritata yiok anaa serkali. Kitii pee kiasaki ntae esiai, kiata taata enashe, kiata Equity tene, enyita mataas biashara. Emaitau taata mpisai toonoshi benia nikipik inkitikit. Keton taa peeta irkunjai inapa benia enye naajapi. Ore taa taata meekure eeta sababu iyie pee inturraa mpisai.
Amaa naa kiyakaki embenki. Neeku timirisho ake utushuma mpisai paa tenelo ninye nishomo aibung'aa moobo obo teipa nemeeta oltung'ani naa likioru embene. Neeku torripo mpisai tene. Neeku ore ake ekenyu ilotu osokoni nilotu airorie esuntai ashu ijing duo airorie eselenken nikintaiki mpisai nilo enkinyang'a nishukunye nishum. Eret sii yiok ena benki, ore oloyieu niteru biashara nitum loan tenewuei niasishore tenkoitoi sidai nishuku nikinchori niendelea aibung kewon nilepunye biashara ino. Ore naa sii anaa ena town eretoki yiok isiaitin nijo kuna milepu ena town ang. Neenyito duo ninye matonyok. Enyito matonyok, Mheshimiwa Njaro, hii town yetu sasa ikae standard. Na sasa sisi kama serikali tumesema tutaweka street lighting. I think we need to revisit hii maneno ya infrastructure, hata manyumba yenyewe. Enyito maibelekenya ena town ang. Emateshet duo nkajijik naalio anake. Neeku ore sinanu amu ashukunye ake sinanu amu aata emplot tenewueji nikipik nkajijik naalio pee kilepunye town ang. Netutakitia taati yiok Equity enkoitoi. Neeku mailepunye ena town amu ore taata te Kajiado ena town Orbisil naata biashara aisul intaoni. Nemidimayu paa ore town naa ninye naisul emanaa ropiyiani tiatua neton ake duo anaa town nemeeta enkoitoi. Neeku ore duo iltung'anak oidim enyito matipik town ang orbakunei olio anake. Sidai taa tenikinyorru enkop ang nikishet enkop ang anake. Ee, neeku enyito mateshet oltung'ani oidim emateshet town ang peetum town ang ailepu. Kinyokita esiai easata oosiaitin, kitipika miradini ena sukuul natii shumata tenewuei Orbisil. Nejia etiu ena town e town, ena sukuul e township. Ayewuo apa elong naisiligie ntae darasa, idipe ena darasa etaa peekinchosho enkolong nalotu aboloki ntae onkulie kumok nikiasita. Neeku kijoki ntae ashe oleng. Atolimuo naa esiai osokoni ajo kisiligie apa ntae ajo kishetaki ntae osokoni loo milionini 100. Ore entoki naibokito naa enkop. Ore apa ewueji netipikaki peesheti osokoni nikijo kiponu iltung'anak oomanya nkajijik naamanya etipikaki nyoo, niking'as aajo kigil, nikijo mikigil amu kiumisa iltung'anak lang. Neeku kigira taata aing'oru enkoitoi airorie ewueji apa nikitejo pee kipik police station pee king'uraa enaa ekincho inewueji metaa osokoni pee kintabaya ina kisiligata apa nikisiligie ntae. Neeku kijo emaendelea aas orkasi, embung'aki yiok peetum Enkai atamayiana iyiok. Niyiololo naa ajo kijito ore Irmatapato nikiomonito Enkai ajo ore taisere nikiomonu olorika le gavana. Kaja natii tenebo onanu tenajo kiyieu ake Irmatapato olorika le gavana. Baas entoomonokoki Enkai natejo aing'or enkop, ekenyor enkop Irmatapato, ejitoi ake mitogirori nkishu nkulie amu nkishu ormatapato natii elang'ata. Emikitii loojo peewok nkishu ormatapato enkare 2027. Baas, neeku maitasheyie inewueji, tuko hapo. Nidoltata naa ajo aitangasa nanu ewueji natii. Ore 2027 atuuno embokishi te ODM. Atuuno embokishi te ODM, kinoto taata enikisotoki naa ekijito toi king'or Mheshimiwa William Ruto. Ore esiai Ambosel netaa ebau, etaa enkume enkutuk. Etaa enkume enkutuk. Naa teneponu nena kishu neponu aaret kulo Matapato neret olosho le Kajiado. Naa kanyoo enkijape? Naa nanu chairman orikorito enchukunoto Ambosel, emiyiolo ake ajo itii enishaa. Neeku twende mbele, tukazane na mambo iko sawa sawa. Majo zaidi inewueji. Mungu awabariki. May God really bless Equity Bank. Long live Equity Bank. And I think I now request that you may all be upstanding as we invite the pastors to lead us as we officially open our Equity branch.
Metamayianata ntae Enkai eshumata. Asanteni sana.
Matotoni taa, matotoni iltung'anak leme irpastani, tafadhali tukae. Tafadhali tukae. Tafadhali tukae. Tafadhali tukae.
Bas ashe taa matushukoto kulie Maasai kurum. Matushukoto kulie Maasai kurum. Alafu kuna wale wamefunga barabara, kama gari yako ni KBS 188A, fungua njia. KAM 758Y, KBH 394J, KBB, fungueni barabara maana umefungia, kuna wakubwa wanataka kutoka na wanakaa kwa gari na hizo gari zimefunga njia. Kama ni dereva hizo magari, tafadhali tunaomba kwa heshima ufungue njia. Bado unarudia tung'anak waishooto waisikeli mejipake benki wala shoro na DJ DJ.
Tony, please. Tony, hapa kuja.
Collins,
Titus, Letela, please, can you come over here because of time? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I'm not going to take much time because tumebarikiwa.
Kiata erishata sapuk kimayiana oleng.
Tunamshukuru Mungu kwa kibali ametupa Bissil
Kincho Enkai enashe tenkaraki omom naishoo Bissil
katika benki ya Equity kwa kuja Bissil.
ayau ena benki e Equity Bissil.
I want to thank God for this.
Ena rishata.
This is a title of stewardship to the resource.
Kiyieu nikiimaki ororei ojo eramatare sidai.
Proverbs 16:3, the Bible says,
Ndung'et Erashe 6 nejo nchere
commit the Lord whatever you do and he will establish your plan.
nteleki isiaitin inonok Olaitoriani naa kitabaiki nkitobirat inonok.
The Equity Bank, we are committing everything we do here to God.
Ore Equity Bank kipuo aiteleki isiaitin nkaik Enkai
And today as we celebrate this moment,
naa ore tenaa kipuo ashipakino ena rishata
Thanksgiving and vision.
naa kipuo airuk.
We dedicate this building and business that it will be a house that will bless people here.
Ekipuo aiteleki ena aji tenebo ena biashara metaa ewueji neesishoreki.
We are not dedicating concrete or steel or glasses.
Neme ake duo enchaipai aa nkilasini ake,
This is a space for stewardship for growth
kake ena ore ena naa kelo aaku enkitabaikinoto oing'ua Enkai.
and service, not just financial, but moral and spiritual.
Wenkisiayiare. Mee noo masaa ake, o tenebo sii inenkiyang'et osesen.
As we gather to dedicate this bank institution,
Ore taata kinturruro aipik ena benki nkaik Enkai
we do recognize so the strategy of our work when it is committed to God.
naa ikipuo adol enkishaa tenitelekini ntokitin nkaik Enkai.
Number one, business is a calling.
Ore enedukuya naa kelo biashara abulu.
There is a misconception that ministry happens only in the church.
Etii oshi enduata naji nchere ore enkisiayiare eramatare esiai
God is vision here. But the scripture teaches us
kake ejoki iyiook ororei le Nkai nchere ore esiai sidai
that honest work done with integrity and love is a holy.
naasi tenkitoriioto wenyorrata naa kesinyati.
Banking, when done in rightly,
Teneesi sinye esiai e benki tesinyati naa eramatare sidai.
is a form of stewardship. It is managing resources with wisdom, multiplying them with prudence and discretion within justice.
Naa kelo ayau imasaa kumok weng'eno. Nelo alo aitubulaa, nelo alo abulaa nepuo alo apuku.
We know Matthew 25.
Kiyiolo tiatua Matayo 25 naa enkitanyanyukoto naitayio Yesu.
Jesus tell a parable of some master entrusting his servant with talent or wealth.
Orkitok apa oitarasaka masaa enyenak ilo aramatak.
The good servant invested wisely
Ore apa ilo aramatani sidai nelo aasisho esidai.
and he was rewarded.
Neishori olekosiayio.
What Jesus is saying, that faithful stewardship of God,
Nejo Yesu, ira iyie olaramatani sidai loo masaa Enkai
our work should always honor God.
naa kelo esiai ang' asidanu.
Point number two, I'm not going to take time.
Ore eniare amu malo aya erishata naado,
Integrity at the core.
ore eramatare sidai
Proverbs 11 verses 1.
Ndung'et Erashe 11 orkereri le dukuya.
The Bible says the Lord detests dishonest scale, but Accurate weight find favor with him.
Kiba Olaitoriani enkikonja ashu entorroni kake ore eramatare sidai naa kintoriori.
In a world that sometimes chases profit at the cost of principle,
Eya oshi niking'oru dupoto nikipuo aas nena esiai oltung'anak.
this institution is called to be a different,
Kake ore ena benki naa kelo aaku tofauti.
to operate the transparency, honesty, and compassion.
Amu kelo ninye alo aramatisho tenkoitoi enkishiaa wesidano enkitoriori.
I pray may every transaction made in this place
Aomon paa ore pooki siai naasi tene,
be one that builds trust.
ore pooki nabo nalos esidai,
Let be a bank that not only grows financially,
nelo aaku embenki nabulu toomasaa
but grow the favor with God and man because it is ethical foundation.
tenebo sii omom Enkai toonkitanyanyukot.
Finally, number 3, serving with community.
Ore enabayie namba uni, pee kisiai tiatua
Jeremiah 29:7.
Yeremia 29.
Seek the welfare of the city where I have sent you,
Shomo ng'ura enkanasa nairriwayie.
and pray that the Lord on its behalf, for in its welfare you will find your welfare.
Aomon Enkai paa ore tena anasa nipuopuo aatum eramatare sidai.
This building stands in a community
Ore ene naa ena aji naa enkanasa ashu olosho
with a real need, with real need.
naa keeta nkolati oleng.
Small business trying to get off the ground,
Imbiasharani kutitik egira anyok ajo kibulu,
family seeking to build a future,
ormareita oyieu neshet entaisere enye,
student dreaming of education,
onkera esukuul naayieu nisuma,
and the seniors protecting their retirement.
oltung'anak kituak oyieu nerripi masaa enye enkituak.
This bank has the potential
Naa keeta ena benki erishata
to be a vessel of empowerment.
peelo aaku emasai naitagol irkumok
Let its policy reflect compassion.
naa meshomo alo aitodolu orng'ur.
Let its leaders remember the human face behind every account number.
Nchoo ilarikok lena benki meshomo aadamu iltung'anak oba anaa loramatita.
Dedication and blessing.
Epuo napuo aiteleki Enkai nikisi
We do not dedicate this building merely as a structure,
naa keifai duo ayau ena aji enaa enkaji
but as a sanctuary of service.
kake enaa orng'obor leramatare.
A place where God's wisdom will guide decisions,
Ewueji nelo omom Enkai arikoo.
where His Spirit will dwell in every conversation, and where His justice and peace will reign in every policy.
Naa kelo oltau lenkai alo arikoo pooki siai naba enaa enaasi tenewueji.
We pray today not just for profitability,
Kiomon taata pee elo enkilepunoto aaku
there's a fight again, but for the purpose that not just the expansion, but for excellence, not just for success, but for significance in the eyes of heaven.
peelo alo aaku enabaya toonkanyek oorkumok.
We thank you for the wisdom labored in sacrifice
Kincho iyie enashe tenkaraki eng'eno natut wenkisiayiare
that has brought this project to completion.
nayawua ena eramatare taata metataana.
Today we dedicate this building
Neeku kalo naa ayau ena aji
and the business within it.
o biashara naasi tenewueji.
May your presence, Lord, fill every office, every meeting, every decision.
Nchoo para ninye Enkai metaa ketii atua esiai pookin naasi tenewueji.
Bless the leadership with wisdom,
Tamayiana erikore teng'eno,
the employee with diligence,
olaisiayiak teng'eno,
and the client with trust.
olelo pookin oosisho
Let this institution
tenewueji.
reflect your value, integrity, generosity, and service.
Nchoo itodolu enkitoo ino wenkishaa omom wenkisiayiare.
Father, we thank you as we dedicate this house for the glory of your own name.
Papa, kincho iyie enashe kincho ena aji tenkisa enkarna ino.
In Jesus' name, watu wa Mungu waseme amen.
Tenkarna e Yesu. Amen.
Lord, let me just Father, in the name of Jesus, we just dedicate this building with your oil, that an indication that, oh Lord,
Papa, tenkarna e Yesu, kipik ena aji teilata ino pee kipuo aiteleki inkaik Olaitoriani
you are going to be the watchman.
nilo aaku olopeny ena aji naa iyie oloitayie.
You are the one who have built. May every action honor you.
Ore nkiasin pookin enewueji tenkarna Enkai Papa, Enkerai Olalo Sinyati, nikincho Amen.
In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, we dedicate it. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Pigia Bwana makofi.
Haya, matejo sidai oleng.
Basi leo ikiwa ni tarehe 24
Taata ntarikini 24 olapa le ile
mwezi wa Juni mwaka wa 2025
olari loo 2025
tunaenda kufungua behewa la Bissil Equity
kibol branch e Equity Orbisil
rasmi kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
tenkarna Enkai Papa, Amen.
Amen.
We thank you, Father God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Master. We give you praise. Thank you.
Haya, tufungue tena. Fungue njia.
Hao utawapata pale kwa Yesu.
Muziki kidogo, muziki kidogo.
Kidogo.
Ongeni makofi kidogo tu, tulie. So langu kama branch manager wa Bissil, na tuliomba Mary labda niweke hapa, Mungu akipenda.
Thank you so much. Asante sana.
Tunataka kutoa shukrani kwa nyinyi wote kwa kufika. Nataka kushukuru Deputy Governor, nataka kushukuru waziri wake, nataka kushukuru mbunge wetu, nataka kushukuru Equity Bank, senior management na staff. Nataka kushukuru wananchi wote ambao wamefika, customers wetu, na clergy, hasa bishop kwa kunidedicatea nyumba. Kwa saa hii branch iko officially open, kwa hivyo mnaweza ingia mfanye transactions. Na tunaweza kaa tukae, iko chai kidogo, so haita labda watu wote hawatapata, lakini tuketi chini tutasaviwa.
Matushukoto.
So DJ, unaweza endelea. Asante.
Asante DJ, weka ngoma sasa.
Saidieni kutoa hizi viti bana. Saidieni kutoa hizi. Basi ndugu wasikilizaji, jina langu ni Martin Moshisho, naibu wa gavana wa gatuzi la Kajiado. Leo tuko hapa katika jiji letu la Bissil, masuala ya biashara. Nashukuru benki ya Equity ambao wamekuja kufungua behewa la Bissil ili kuweza kusaidia wanabiashara kuwekeza, kuhifadhi pesa zao na hata kutoa huduma zingine za benki kusaidia wanabiashara. Ningependa kuwashukuru na kushukuru uongozi wa Equity Bank. Nasema asante sana, itasaidia mji huu wetu kuinuka kiuchumi, ikijulikana kwamba jiji hili la Bissil ndiyo iko na soko kubwa ya ng'ombe katika nchi yetu ya Kenya, ambayo inaendelea siku ya Ijumaa na siku ya Jumatatu, na Wanabiashara basi watapata nafasi ya kuweza kuwekeza na kuweka kuhifadhi pesa zao, na hata banki hii kutoa huduma kwa wanabiashara hao na wengine wengi. Kwa hivyo letu ni furaha, tumekuja hapa kirasmi kufungua behewa hili na tunashukuru
Ujumbe gani unaweza pea kwa mama na mavijana na pia watu wanajua wamezoea?
wanabiashara wote kwa sekta zote ambazo wanafanya hapa. Tuko na wanabiashara wa ng'ombe hapa, tuko na watu ambao wanafanya biashara ya mchanga. Baada ya kupata hela zako usitumie zote. Waswahili husema haba na haba hujaza kibaba. Weka weka akiba na baadaye hiyo akiba itakusaidia kufanya jambo. Kuna kina mama ambao wanafanya biashara ya maziwa, kuna wale ambao ni wachuuzi machinga ambayo wanauza hapa town kuzungusha. Ni vyema kwamba sasa wako na benki ambayo wanaweza weka hela zao na baadaye itawasaidia. Kwa hivyo kila mmoja ambaye ako na nafasi ya kibiashara aje awekeze na tusonge mbele.
Tembeni ndani ya hema, nipende.
Nafasi tumepata ya kazi ya vijana kwa uwepo wa banki hii hapa.
Kama uko ndani ya hema, nipende.
Sasa watu wa hapa Bissil wako na nafasi za masomo zikitokea, za zile ambayo tunaita Wings to Fly ambayo inatolewa na benki, wako na nafasi zao.
Kama uko ndani ya hema, nataka ndani, Haya, now utaenda ini unaona unaona Excellency, changamoto imekuwa vipi hapo awali?
Kwa hivyo hii ni baraka kwetu. Asante sana. Changamoto ni kwamba kuweka pesa zako ni mpaka uende mpaka na Kajiado ama uende mpaka pale Namanga ambayo tayari wako na mabehewa, lakini leo basi town yetu ya Bissil imepata na changamoto hizo zitaenda chini. Asanteni sana, asante sana, very good. Aya, sere hapo. Aya, enda super.
Tunaweza malizia tu na mwambie huyu nani wa nini apunguze hiyo volume. Yaani mwambie ule nani apunguze hiyo volume.
Na timu yako.
Tupate ya nini? Yeye amekuwa amelala.
Nataka all the team wakae ndani ya hema, washughulikiwe tafadhali.
Ngoja tu anakuja apunguze hiyo.
Wakubwa wetu wote wakae ndani ya hema wapate kushughulikiwa. Nafikiri ni sawa. All managers please, mmoja ndani ya hema tafadhali. Wale nani?
Nangoja huyu msichana ako wapi?
Ah.
Selina, unajua endea hiyo volume nini?
Haya, DJ, wale wako hapa. Watu wa bank wote wakuje. All staff, all Equity staff. Wale wako hapa wote waingie kwa hema. Ninyi ndio.